Sasa hivi tunakwenda kwenye mfumo sasa wa kuwabaini madereva wanaovunja sheria za usalama barabarani. Ukifanya kosa la usalama barabarani Uyole, siku hiyo hiyo unasomeka, siku hiyo hiyo unasomeka mpaka Rombo Tarakea, kwamba jamaa wa Uyole Benjamin fulani kafanya kosa, unasomeka mpaka wapi? Tarakea. Unasomeka mpaka wapi? Mpilitimbwa kule wapi? Songea. Wanakusoma nchi nzima, mfumo mmoja uko mbioni. Lakini pia tunaishi kama Ulaya, au sio? Na mfumo huu hawezi kufanyika ni mpaka wote muwe na nini? Na leseni. Ndio maana tunawaandaa. Lakini tunakwenda kwenye mfumo mwingine sasa, utekelezaji wa kanuni iliyotokana na sheria ya usalama barabarani inayomtaka kila dereva anayeendesha chombo cha moto kuwa na leseni yake, ambayo leseni hiyo inabeba pointi 12. Ukifanya kosa moja wanapunguza pointi moja, ukifanya lingine wanapunguza moja au tatu au mbili. Pointi ziko 3, 2 kwa 1, au sio? Na 0. Sasa tusipobadilika brother, tusipobadilika you guys, nina uhakika utashika bodaboda yako asubuhi, utashika bajaji yako asubuhi, ile unapiga kiki tu, kama unakaa Uyole, ile unafika tu mjini hapo soko la Mwanjelwa hauna leseni, kama hamtabadilika. Kwa sababu makosa yaliyotajwa ni pamoja na kuendesha pikipiki ukiwa umepakia mishikaki, kuendesha bajaji ukiwa umezidisha abiria, kuendesha pikipiki ukiwa hujavaa helmet. Haya ni makosa hatarishi. Kupita kwenye taa nyekundu, kupita kwenye zebra, tena ni makosa ambayo zinaondoka pointi ngapi? 3. 3 ni nyingi wazee, 3 ni nyingi sana. Ndio maana tunawafundisha sasa, tunawaandaa. Huyu bwana kanifurahisha akasema tunataka tuishi kama Ulaya, au sio? Tuishi kama Ulaya kweli.